Naam, tukisalia kwenye masuala ya siasa, chama cha ODM kinatarajiwa kuandaa mkutano wa Baraza Kuu la Kitaifa Jumatano kujadili migogoro inayoshuhudiwa chamani humo. Inaripotiwa kuwa mkutano huo huenda ukaangazia ushirikiano wa chama hicho na kile cha UDA ambacho ni chama tawala. Kando na hayo, duru zinasema kuwa huenda ajenda ya kumtimua katibu mkuu Edwin Sifuna chamani ikaangaziwa pakubwa. Mwanahabari Ian Keitani ana mengi.
Ni mkutano ulioandaliwa na kundi linalodaiwa kuwa la waasi wa chama cha ODM wakiongozwa na katibu mkuu Edwin Sifuna.
Kama mtu anaota ati ataenda kuandika extension ya hiyo mkataba, lazima aende Bondo aulize baba Raila Amolo Odinga ampe hiyo idhini ya kuextend hiyo mkataba.
Mkutano huo ukionekana kuzua tumbo joto miongoni mwa viongozi wa ngazi za juu chamani ODM, na sasa huenda ukawa msumari wa mwisho kwenye jeneza la kisiasa la mrengo huo unaojumuisha katibu mkuu Edwin Sifuna, naibu kinara wa chama Godfrey Osotsi, gavana James Orengo na mbunge wa Embakasi Mashariki Babu Owino. Inadaiwa kuwa kinara wa chama hicho Oburu Oginga ameandaa mkutano wa dharura wa baraza la kitaifa kujadili semi, mienendo na hatma ya viongozi hao. Sio tu Edwin Sifuna ndiye aliye hatarini ya kutimuliwa chamani kama katibu mkuu, bali pia chuma cha naibu kinara wa chama Godfrey Osotsi kimotoni. Vile vile wadadisi wanasema kuwa katibu wa maandalizi wa chama Ruth Odinga huenda pia akalengwa kwa kukaidi msimamo wa chama. Kwenye mkutano huo ulioandaliwa kaunti ya Busia, Sifuna na viongozi wenza walikashifu vikali mrengo unaoongozwa na Oburu Oginga, wakisisitiza kuwa kamwe Raila Odinga hakutoa masharti yoyote ya chama hicho kumuunga mkono Rais Ruto kwenye uchaguzi mkuu ujao.
Hiyo mkataba haikukuwa ya kuanzisha coalition na chama cha UDA, na inasema hivyo hapo ndani.
Hii chama cha ODM, wale wadozi ambao wako juu, tunawaonya. Sisi sio waoga, sisi sio watoto, sisi sio washenzi, sisi tutadili na nyinyi.
Nataka kuambia wale viongozi wetu ambao tumechagua kama wabunge na magavanas, wengine wameogopa kuja hapa ati kwa sababu Ruto amewatisha.
Na masaa machache baadaye, waziri wa fedha ambaye pia ni mwenyekiti wa zamani wa chama cha ODM John Mbadi aliwataka viongozi wa chama kumfurusha Sifuna chamani.
Someone like Sifuna will not remain in ODM because already is conflicted. He is now selling the agenda of someone else. You cannot keep him in the party. Allow him to go.
Iwapo baraza hilo la kitaifa la ODM litaafikiana kuwatimua viongozi hao chamani, basi hatma ya Sifuna, Osotsi na Odinga itakuwa mikononi mwa wanachama wa ODM, kwani sharti uamuzi huo wa baraza la kitaifa liidhinishwe kwenye mkutano wa kitaifa wa wanachama. Mkutano huo wa baraza kuu la kitaifa unajiri takriban mwezi mmoja baada ya kamati kuu ya chama hicho cha ODM kufanya mkutano kujadili mkondo utakaochukuliwa na ODM hasa baada ya kifo cha Raila Odinga. Mkutano ambao ulikosa kuhudhuriwa na naibu kinara wa chama Godfrey Osotsi na katibu mkuu Edwin Sifuna. Licha ya baraza la kitaifa la ODM kumpa kinara Oburu Oginga mamlaka ya kushiriki mazungumzo ya kubuni muungano na chama tawala cha UDA, taifa likijiandaa kwa uchaguzi mkuu ujao, baadhi ya wanachama wameendelea kupinga uamuzi huo. Tangu kuandaliwa kwa mkutano huo kaunti ya Kilifi, makundi mengine mawili yamejitokeza, cha kwanza kikiwa chake Sifuna na Osotsi, huku aliyekuwa gavana wa Kakamega Wycliffe Oparanya akionekana kuongoza mrengo tofauti. Ian Keitani, runinga ya KTN, Nairobi.
Na mtazamaji, taarifa hiyo yake Ian Keitani inanipa fursa ya kupiga tama la maji. Nitakuwa narejea hivi punde na mengi zaidi. Usiende mbali.